Kuweza kujulikana na kuzunguka na kupata umaarufu duniani ni lini? Bwana Spika, tunajua vyema kwamba kama wewe unafuatilia yale maneno ambayo yanaendelea duniani, kwamba kuna mataifa mengi sana ambaye yameruhusu wananchi wao kujifunza Kiswahili. Nimeona katika nchi ya Ujapani, China, hata kule Marekani, Bwana Spika, unapata wanafunzi ambao wanaingia darasani na kujifunza kuzungumza lugha ya Kiswahili, Bwana Spika, na wanafanya hivyo wakijua kwamba siku moja aidha katika kazi zao ama hata katika starehe na likizo waweza wakatembelea bara la Afrika Mashariki ambapo lugha hii inatumika kwa wingi sana, na kwa hivyo inawabidi waweze kutumia lugha yao. Katiba yetu, Bwana Spika, inatambua kwamba nchi yetu kuna lugha mbili rasmi, aidha lugha ya Kiingereza ama lugha ya Kiswahili. Lakini mara mingi ukipata hata maelekezo yale yanapeanwa kuhusu hoja mbalimbali za serikali, Bwana Spika, ni lugha ya Kiingereza peke yake ambaye inatumika. Hata juzi wakati kumekuwa na sintofahamu ambayo ilikuwa katika taifa letu ikaletea kelele na ramsha zile zilizotokea kuhusiana na ile pendekezo la ukusanyaji wa kodi katika jumba la kitaifa la bunge, nilisikiza wananchi wakizungumza katika maredio baadaye, kwa sababu baadaye wakati rais amezungumza na kueleza yale ambaye yaliyokuwa yamependekezwa katika sheria hiyo, wengi walianza kusema lakini hamkutueleza. Na kuna mmoja alipiga simu katika redio na nikakubaliana naye, alisema mmechapisha tu sheria hii katika lugha ya Kiingereza, sisi ambao ni wazee mlitaka tuelewe kivipi? Si tutafuata tu ile ambaye tunasikia wananchi na wengine wakisema. Na mara nyingi watu wanapozungumza, unajua Bwana Spika, tunaishi katika mfumo wa kidijitali wakati huu, na watu wengi wanafuata maelekezo na yale maneno ambayo wananchi wengine wanazungumza bila kujua ni yepi ya kweli na yepi ya uongo. Kwa hivyo hata sisi kama bunge lazima tujizatiti na tuweke bidii kuhakikisha kwamba sheria zetu wakati tunazipitisha, na kukiwa na sheria ambaye kwa wingi itaweza Bwana Spika, itaweza kuwaadhiri ama kuwasaidia wananchi wa Kenya kwa njia moja au nyingine, tuhakikishe kwamba sheria hiyo imechapishwa katika lugha ya Kiingereza na lugha ya Kiswahili pia. Pengine kama tungefanya hivyo, basi wengi wa wananchi wangeelewa yale mambo ambayo yalikuwa yanazungumziwa pale katika sheria hiyo ambayo ilikuwa imependekezwa. Bwana Spika, kwa hivyo mimi nakubaliana na Seneta Faki anapoleta hoja hii na kusema sisi kama bunge la Seneti tuhakikishe na tuone kwamba sisi tukiwa viongozi tuko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba Kiswahili hakijasahaulika. Kuna wananchi wengi sana, Bwana Spika, ambao hawaelewi lugha ya Kimombo. Aidha wanaelewa lugha ya mama ama lugha ya Kiswahili peke yake. Na ni vizuri sisi kama viongozi wao tuweze kujifunza hata hapa katika bunge. Mimi nakumbuka, sijui kwa nini muhula huu Bwana Spika hatujarejelea maneno haya, lakini nakumbuka kwamba katika siku zangu za kwanza bunge hii, siku ya Ijumaa ilikuwa ni siku ambayo imetengwa ambapo sisi kama maseneta wote tulikuwa tunajizatiti kuhakikisha kwamba mchango wetu tumeitoa katika lugha ya Kiswahili. Na wengi wa maseneta walikuwa wanajikaza, kweli utasema utafanya makosa hapa na pale, lakini watu walizoea na wakapata huo uzoefu. Baada ya muda mchache ikawa ni jambo la kawaida. Kwa hivyo itapofika Ijumaa unapata maseneta wote wanapozungumza katika nyumba wanatumia lugha ya Kiswahili. Na ilikuwa jambo mzuri sana, kwa sababu haiwezekani tuseme kwamba Kiswahili na Kiingereza ndio lugha rasmi ya taifa na kila siku, kila wiki, kila mwezi tunazungumza lugha ya Kiingereza peke yake. Kwa hivyo ningependa kupendekeza na namuomba rafiki yangu Seneta Faki aweze kuleta mabadiliko katika zile kanuni zetu za kudumu za bunge, kuhakikisha kwamba tumeweka siku moja teule ya kuzungumza Kiswahili. Pengine hata hiyo, Bwana Spika, ndio itatusaidia pia hii maneno ya watu kusema hoja ya nidhamu kila saa, kwa sababu mtu atajua ikiwa ni lazima utumie Kiswahili, basi huwezi kuitisha hoja ya nidhamu ovyo ovyo. Lazima kabisa uwe na hakika kwamba una maneno kwanza ya kutosha ya kujieleza na mambo kama haya, na hivyo tutakuwa tumehakikisha kwamba taifa letu limekuza lugha hii, kwa sababu mataifa mengine ambayo yanatumia Kiswahili, bali na kujifunza aidha lugha ya Kifaransa ama lugha ya Kiingereza, wanazidi kufanya mikakati kuhakikisha kwamba kulingana na desturi, kanuni na mila zetu Kiswahili hakijapotezwa. Bwana Spika, kwa hayo mengi nashukuru, na nafikiri nimeongea Kiswahili mufti kabisa na sanifu, Bwana Spika, na ningeomba nipigiwe makofi kabla nikae. Asante Bwana Spika.
Senator Onyonka Richard.
Asante sana. Asante sana ndugu Spika. Ningependa kumpa ndugu yangu Aaron Cheruiyot heshima sana kwa sababu amejaribu kuzungumza hii lugha, ingawa ukisikia vile anavyotamka majina ya Kiswahili unaelewa kuwa kuna mengine amesoma na kuna mengine alienda jana usiku akakaa alafu akayaangalia kabisa. Lakini ni heshima kusikia akijieleza vile amejieleza. Ndugu Spika, ningependa pia kumpa heshima zangu mzee Faki ambaye ni mzee tunaheshimu. Ndugu Spika, mimi nina bahati sana kwa sababu wakati nilikuwa nikikuzwa, mamangu na mzee wangu walikuwa wanazungumza Kiswahili kwa jumba lao, na bahati hiyo ndio imenifanya nikaelewa mambo mengi sana. Jambo la pili, ndugu Spika, wakati ambako tulianza kusoma, na miaka yangu si mbali sana na yako, wakati enzi zile tulikuwa tunapelekwa shule watoto wengi sana kutoka maeneo yale ambayo tunatoka, kama mimi kule Kisii, walikuwa wanaenda kusoma Kwale. Watoto wa Kwale walikuwa wanasafiri wanakuja, kama mimi nilipoenda kusoma shule ya vijana St. Mary's Yala, tulikuwa na vijana wa Jaluo, tulikuwa na vijana wa Giriama na vijana wa Taita. Kwa hivyo lazima tulikuwa tujifunze lugha gani ambayo tutajizungumzia na kujielezea, na ni vizuri kusikia ndugu zetu kuanza kuzungumza na kukubali kuwa lugha ya Kiswahili ni msingi wa desturi yetu. Lugha ya Kiswahili ni lugha ambayo ina mambo matatu makubwa. Kwanza, unajieleza vilivyo. Pili, inaleta uwiano. Ukishaleta uwiano, sasa mnaanza kufanya biashara. Ni lugha ambayo mkizungumza, hata ukisema pole, sikufikiria kuwa nitakukanyaga, mtu anaelewa na anajua kiroho umesikia vile alikuwa amesikia ukimuumiza. Kwa hivyo ningependa kusifu ndugu yangu Faki, na ningependa kuwauliza vile ndugu zangu wamesema, hili jumba tujaribu kuhakikisha kuwa lugha ya Kiswahili ni lugha ambayo tutaendelea kuikuza, ili majadiliano yetu na yale mambo tunazungumza kwa hili jumba, wananchi wengi wapate nafasi ya kuelewa na kusikiza ni nini kinachoongelewa hapa kwa hili jumba. Jambo la pili ningependa kusema ndugu Spika, ni kuwa ningependa kumuuliza ndugu yangu Faki kuwa aanze kufikiria vile tunaweza kuhakikisha kuwa mashule yetu. Hivi juzi, ndugu Spika, mwaka uliopita nilikuwa na kijana wangu ambaye alifanya mtihani na alikuwa anafanya form 4. Kitu kilichonishtua, alipita kila kitu ila Kiswahili. Nilishtuka sana kwa sababu mimi nilikuwa napita Kiswahili naanguka hesabu, sayansia, hizo vitu. So ndio nikaanza kuuliza shida ni nini? Lugha ya Kiswahili haijapewa umuhimu kule shuleni ili wanafunzi wetu wasione kama lugha ya ulaghai, lugha ya wakora, lugha ya wale ambao hata hawajiwezi na hawajui. Wajue umuhimu wa lugha hii, kwa sababu lugha hii ni historia yetu, ni desturi yetu, ni nyimbo zetu, na ni lugha ambayo tukikuza na tuifanye iwe lugha ambayo tumeikubalia sisi wote, pengine italeta uwiano kwa nchi yetu na itafanya sisi tufanye kazi vizuri. Na viongozi wengi naonanga, ingawa pia naelewa, kwa sababu tukiwa kule mashinani tukianza kuzungumza, mtu anaongea kwa Kizungu alafu next anaanza kupiga lugha ya mama. Ningeomba kuwa tukiweza kufanya hivi na kurekebisha haya, Tuwe tukiongea na Kizungu ndio, lakini tena tujaribu tupatiane umuhimu wa lugha ya Kiswahili kwa sababu hii ndio lugha ya mama pia, na hii ndio lugha ambayo Waafrika wengi sana sana wanatumia wakati huu. Ningependa kusema ndugu Spika, asante kwa kunipa nafasi ili na mimi nichangie hili jambo la muhimu. Asante.
Senator Onyonka, wingi wa shule si mashule, ni shule. Senator for Laikipia.
Asante sana Bwana Spika kunipa fursa hii. Kwanza nataka kumshukuru seneta wa kutoka Mombasa Faki kwa kuleta taarifa hii ya kuadhimisha ya Kiswahili duniani. Bwana Spika, lakini changamoto nilionayo ni ya kwamba siku hii haikupewa kipaumbele kwa sababu wengi hawakuijua, na makosa mengine ninayoona ni ya kwamba Bwana Spika, walienda kufanyia sherehe hii Mombasa ama Pwani, Bwana Spika. Pengine ingepelekwa sehemu ambazo watu hawana uzoefu wa lugha hii, pengine mahali kama Nyeri, mahali kama Meru, pengine hata mahali kama Kisii, mahali Seneta Onyonka ametoka, kwa sababu pale Bwana Spika tutaweza kuwa na uzoefu, kwa sababu watu wengi unapata wana shida ya maharaja, Bwana Spika. Na lugha hii, kisa na maana ya lugha ya Kiswahili kutokuwa imeshika kasi na kutumiwa na watu wengi ni kwa sababu, kwa maoni yangu Bwana Spika, ni hii hali ya sisi kuadhiriwa na ukoloni mamboleo. Unaonekana kana kwamba vile Seneta Onyonka alivyosema, mtu anaongea lugha ya Kiswahili yeye si msomi, yeye haelewi maneno. Kwa hivyo unaonekana yule mtu ambaye anaongea kwa lugha ya Kiingereza inaonekana yeye ndio anajua, anafahamu, ni msomi. Kwa hivyo unapata lugha ya Kiswahili inachukuliwa iko chini kidogo, na ndiposa watu wengi hata Bwana Spika, ukienda huko pwani, watu baada ya kupata mvinyo hataongea Kiswahili, ataongea Kiingereza ndio onekana yeye ni msomi. Na si huko peke yake, ni sehemu nyingi lugha ya Kiswahili inaonekana iko chini. Kwa hivyo ni vizuri tutilie mkazo, na nataka kuunga mkono hii kwa sababu lugha ya Kiswahili inaongewa katika hizi nchi, Japani, Uchina na hapa Afrika kama vile alivyosema nchi zaidi ya 14, Bwana Spika. Kwa hivyo tuendelee kukiimarisha Kiswahili hususan hapa bungeni, kwa sababu sisi tunaongea na watu wengi katika Jamhuri ya Kenya. Ikiwa hapa nakumbuka bunge lililokwisha, kila wakati wa Alhamisi aliyekuwa seneta, aliyekuwa spika wa muda ambaye sasa ndiye anayeongea kwa niaba ya serikali Mwaura, tulikuwa kila wakati anapoketi pale, kila mtu anaongea na Kiswahili. Bwana Spika, ingekuwa ni vizuri zaidi. Nataka kuchukua fursa hii kupongeza Laikipia, kaunti ya Laikipia, hasa bunge la hiyo gatuzi ndio lilikuwa la kwanza kutafsiri kanuni zake za bunge kwa lugha ya Kiswahili, Bwana Spika. Na wale wengine wakachukua ule mkondo. Na sasa vile ambavyo Seneta Faki amejitokeza na kusema ya kwamba Kiswahili kitukuzwe na muunga mkono, na tutenge kama vile kiongozi wa wengi alivyosema, tuwe na siku, Bwana Spika. Kwa sasa wewe ni umebombea katika lugha ya Kiswahili. Hatuna shaka Bwana Spika, siku yote ambayo utakaitenga wewe utakuwa chonjo, utakuwa gangari, na sisi tuweze kuendeleza lugha, na ni nzuri kwa sababu hakuna Mkenya hataelewa vile tunavyosema. Wakati Sifuna anapoongea kwa Kiingereza wakiwa na Asige, watu wengi pengine nusu ya Wakenya hawataweza kuelewa kwa kirasmi, lakini Faki anapoongea kwa Kiswahili, Stewart Madzayo anapoongea kwa Kiswahili, Wakenya wataelewa kwa haraka na hautaambiwa ujieleze kwa sababu tayari wanakuwa wameyapata. Kwa hivyo Bwana Spika, nasema asante kwa kunipa fursa hii na Kiswahili kitukuzwe. Asante.
Senator Dulo.
Mr. Speaker, I have a statement, if you can allow me to present it.
Take the comments, and thereafter you will make your request for a statement.
I have no comment, Mr. Speaker. I wanted to...
Senator Kamau.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nataka nichukue hii nafasi pia niweze kuunganika pamoja na seneta mwenzangu wa kutoka jimbo la Mombasa, Seneta Faki, kwa kuunga mkono suala hili ambalo ameweza kuleta siku ya leo ya kwamba Kiswahili kiweze kutukuzwa katika Jamhuri yetu ya Kenya. Mheshimiwa Spika, nataka niweze kusema kwamba nimefurahishwa na hiyo statement yake ambayo ametoa siku ya leo, kwa sababu Mheshimiwa Spika, ni vizuri ibainike ya kwamba tunapofanya kampeni katika Jamhuri yetu ya Kenya, Mheshimiwa Spika, sisi huwa tunatumia lugha ya Kiswahili tuweze kuongea na wananchi waweze kutuelewa ni mambo gani ambayo tuko nayo tunataka tukisha chaguliwa tuweze kuwafanyia. Mheshimiwa Spika, tunapofika katika bunge unakuta kwamba miswada ambayo itakayochapishwa inachapishwa kwa lugha ya Kizungu ama ya Kiingereza. Mheshimiwa Spika, jambo hilo huwa wakati mwingine linatatiza wananchi wetu ambao tunawakilisha, ikizingatiwa kwamba kuna asilimia pia kubwa ambayo pia haikuweza kupata fursa ya kupata elimu, na ni vizuri pia kwa sababu ni Wakenya na ni wapiga kura waweze kupata fursa ya kuweza kuelewa nini kinachoendelea katika jamhuri yetu ya Kenya. Mheshimiwa Spika, mimi nataka niunge mkono niseme ya kwamba ni vizuri tunapoendelea katika mambo ya kuendeleza nchi tuweze kuzingatia watu wote, wale ambao wako na uwezo wa kielimu na wale pengine kidogo hawakufanikiwa sana kufaulu. Kwa hivyo tunapo wasaidia kuweka miswada yetu ama kuweka hali zetu ya utaratibu wa bunge katika lugha ya Kiswahili, pia itaweza kuwafaa na wataweza kuwa watu wa kufurahia na kufuata vile ambavyo serikali yetu ama gatuzi zetu zinavyoendelea katika jamhuri nzima ya Kenya kwa jumla. Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, mimi naunga mkono jambo hilo na nasema kwamba Kiswahili kitukuzwe. Asante sana.
Senator Kisang.
Asante sana Bwana Spika. Nataka nichangie hii hoja imeletwa na seneta wa ugatuzi wa Mombasa. Seneta, Bwana Spika, unajua sisi wengine wenye hatukusoma kwa 844, Bwana Spika, Kiswahili wakati wetu haikuwa lazima kufanya kwa kidato cha nne. Kiswahili ilikuwa sio lazima, na mimi nilisoma Kiswahili darasa la sita tamu moja, form 1 tamu moja. Ndio nataka sasa tujikaza na kusema ni mzuri kama seneti tuwe tukiongea Kiswahili, hata kama nchi yetu ya Kenya tufanye, kwa sababu sheria yetu inasema Kiswahili na Kiingereza ni lugha ya kitaifa. Nafikiri ni mzuri hata kuongeza lugha ya mama, kwa sababu tukiwa darasa la kwanza, la pili, la tatu tulikuwa na kitabu tulikuwa tunasoma TKK, na ilikuwa lazima. Wakati huu watoto wetu hata waelewi lugha ya mama. Nafikiri ni mzuri tuongeze na lugha ya Kiswahili. Wakati hii Jumapili ikisherekewa dunia yote, haikupewa nafasi ya kipaumbele Bwana Spika, kwa sababu nafikiri tunachukua Kiswahili kama sio lugha ya maana. Na unajua community yetu ya Afrika Mashariki, Bwana Spika, wanaelewa Kiswahili, wanaongea Kiswahili, na ni mzuri tu tujizoeshe. Ya mwisho Bwana Spika, nataka nichangie ile hoja ililetwa na seneta wa ugatuzi la Marsabit. Ukienda kwa kaunti zetu Bwana Spika, ugatuzi zetu Bwana Spika, madaktari wenye wanafanya tunaita interns ndio wanafanya kazi, na tunashangaa ni kwa nini ugatuzi zetu hawalipi hawa pesa kwa wakati unaofaa, na wakati pesa ikipatikana ya kuandika hao kwa ili waandike hao Bwana Spika, especially penye wenye wamekaa kama interns kwa wakati muda mwingi Bwana Spika. Bwana Spika, nafikiri Kiswahili yangu inaishia hapo. Nimejikaza. Asante sana Bwana Spika.
Senator Omogeni.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mimi kwanza nasimama kumuunga mkono seneta wa Mombasa, Mheshimiwa Faki kwa kuleta hii taarifa katika nyumba hii ya Seneti. Mheshimiwa Spika, mimi kule nilipoenda shuleni tulikuwa tunatilia maanani sana somo la Kiswahili, na ilikuwa ukiwa mwanafunzi shupavu ilikuwa la siku moja nilitembea kule Oman Kumwona rafiki yangu ambaye tulisoma naye shuleni, anaitwa Monte. Nilipofika kule Oman, Mheshimiwa Spika, nilipochukua taxi kwenda kumwona huyo rafiki yangu, nilishangaa sana kwamba taxi kule Oman wale ambao wanakubeba wanazungumza Kiswahili, na Kiswahili sanifu hata kuliko Kiswahili tunazungumza huku katika Kenya. Kwa hivyo nataka niwaombe watoto wetu ambao wako katika vyuo mbalimbali wajivunie kuzungumza lugha ya Kiswahili. Mheshimiwa Spika, ukiangalia hata wale ambao walipigana kutupatia katiba ya mwaka 2010 walihakikisha kwamba katika bunge ile lugha ambayo imetambulika ni lugha ya Kizungu na lugha ya Kiswahili na lugha ya ishara. Hii ukishindwa kuzungumza Kizungu au Kiswahili unaweza ukazungumza kupitia ishara. Sasa ile jitihada ambayo inatakana tufanye ni kwamba tufuatilie yale ambao wale walitupatia katiba mpya walifanya. Tayari wametambua lugha ya Kiswahili katika katiba. Inatakikana sasa sisi kama viongozi tuhakikishe kwamba ile miswada ambayo inakuja katika bunge iwe inachapishwa katika lugha ya Kizungu na katika lugha ya Kiswahili. Mheshimiwa Spika, kuna wengi ambao wangependa sana kusoma ule mswada wa fedha ambao ulikuwa unajadiliwa katika bunge letu la National Assembly, lakini kwa sababu unachapishwa kwa lugha ya Kiingereza, kuna wengi hawapati faida ya kuchukua ule mswada na wakausoma. Kwa hivyo tuweke bidii, Mheshimiwa Spika, tuhakikishe kwamba hii miswada ikichapishwa katika lugha ya Kizungu pia tunaichapisha katika lugha ya Kiswahili, ndiposa tuweze kukuza hii lugha ya Kiswahili. Unajua ni kama katika katiba tumepewa nafasi, Waswahili wanasema tumemula ng'ombe mzima, ile imetushinda ni mkia peke yake. Kwa sababu tukiweka hii miswada katika Kiswahili tulikuwa tumemaliza sasa, tutakuwa tumemula ng'ombe pamoja na mkia. Na naomba wenzetu wale wanaozungumza lugha ya Kiswahili, tusiongee hapa tuseme kwamba tunataka kukuza lugha ya Kiswahili, lakini tukitoka hapa nje sisi tunataka kuongea lugha ya Kiswahili. Wanasema tutende yale ambayo tunasema. Mheshimiwa Spika, hata tukiwa katika bunge hapa, Mheshimiwa Spika, Seneta wa Laikipia Kinyua akinikuta, wacha tuzungumze lugha ya Kiswahili, utasaidia wengi wetu tuweze kuwa tunaimarisha mazungumzo yetu katika lugha ya Kiswahili. Usipofanya hivyo itakuwa ni kama Waswahili wanasema ni kibogoyo anamcheka yule aliye na mapengo. Kwa sababu inatakikana uhakikishe ukimkuta seneta wa Kisumu Ojienda unamzungumzia katika lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo mimi naunga mkono Mheshimiwa, naomba kwamba kama ingewezekana tungeteua jopo maalum tuangalie ni vipi tunaweza kuleta hoja zetu zikikuja kwenye bunge hapa zinachapishwa katika lugha ya Kiingereza na pia lugha ya Kiswahili. Na vijana wale wako shuleni wajue kwamba hata ukitaka kumtafuta mke sio lazima umweleze katika lugha ya Kiingereza. Mimi mwenyewe, Mheshimiwa Spika, ile lugha ambayo nilitumia kupata mke wangu, siku moja nilimwambia, nikamtungia shairi la Kiswahili. Nikamwambia mpenzi wangu nimpendaye Jacqueline. Na hiyo ndio ilifanya, Mheshimiwa Spika, nikapata yule mke wangu. Kwa hiyo nataka kuambia vijana isikuwe kwamba wakizungumza na wapenzi wao watu wanawazungumzia lugha ya Kiingereza. Pia lugha ya Kiswahili inaweza kumtoa nyoka pangoni, Mheshimiwa Spika. Kwa hivyo naunga hii hoja na hii taarifa imeletwa na Mheshimiwa Faki, na ningehimiza wale maseneta wenzangu tujaribu tutilie mkazo kukuza lugha ya Kiswahili. Wanasema kwamba mwacha mila ni mtumwa. Kwa hivyo tulinde mila zetu, tulinde lugha ya Kiswahili iweze kukua na mizizi katika nchi yetu. Naunga mkono, Mheshimiwa Spika.
Senator Tabitha Mutinda.
Shukran sana Bwana Spika kwa kunipa fursa hii. Nasimama kuchangia na kuunga mkono ndugu yangu Seneta wa Mombasa, Seneta Faki, kwa suala la Kiswahili kitukuzwe. Nakubaliana naye na naanza na kusema ya kwamba katika masomo yangu Kiswahili ni mojawapo ya masomo ambayo niliweza kuibuka kwa alama ya juu sana na najivunia Kiswahili. Nianze pia na kutambua maseneta ambao wameonyesha ishara ya kuzungumza Kiswahili.
Tangu tuanze bunge hili, mmoja wao akiwa seneta wa Mombasa, Seneta Faki, tukiwa na seneta wa Laikipia, Seneta Kinyua. Tumekuwa pia na Seneta Mwaruma, pia amekuwa kipaumbele kwa lugha ya Kiswahili, na pia mwenzangu wa Embu, Seneta Mundigi, pia ameimarisha Kiswahili sana, na tunawashukuru wazidi kutuongoza na hiyo njia. Madzayo pia amekuwa mstari wa mbele na wazidi kuendelea, ni ishara njema ya uongozi. Jambo lingine, Bwana Spika, niseme ni kwamba ni vizuri pia ofisi zote ziwe za serikali, ziwe za zisizo pia za serikali, ziweze kuweka alama kwa lugha yote ya Kimombo na pia ya Kiswahili, wakati ambapo inaweka ile kwa Kizungu tunaita signage, iweke kwa lugha zote mbili. Hiyo ni ishara pia ya kuonyesha ya kwamba lugha zote mbili zinatambulika katika nchi hii. Sheria pia zetu ziwe katika lugha zote mbili, itawezesha watu wote waweze kuimarisha ile lugha. Lakini tukizidi kuwa na lugha moja ya Kimombo ambapo pia vitabu vyetu ambazo tunatumia katika kazi yetu ya kuunda sheria itakuwa kwa lugha ya Kimombo peke yake, utapata Kiswahili kinaachwa nyuma kama lugha. Lugha ya Kiswahili ni lugha ina nidhamu sana, ni lugha ina heshima sana. Ukiangalia utaratibu wa vile lugha ya Kiswahili inazungumziwa, ni lugha ina nidhamu ya hali ya juu. Ukiangalia watoto wetu siku hizi, kujieleza kwa Kiswahili imekuwa changamoto sana. Imekuwa changamoto, na unapata lile somo la Kiswahili limerudi nyuma sana. Na kwa sababu ni lugha yetu ya nchi, lugha ambayo inaunganisha East Africa yote, ni vizuri tuzidi kuwaimarisha watoto wetu, na wataimarika sisi tukiwaonyesha ule mfano wa sisi pia kama wazazi na kama viongozi kuzungumza ile lugha. Nikubaliane na ndugu yangu Seneta Omogeni ya kwamba lugha ya Kiswahili ni lugha nyororo, lugha tamu sana ambayo kueleza kimapenzi inanyoosha maneno kabisa, kwa sababu mimi napenda nyimbo za bongo sana, kwa sababu ile lugha ya bongo inafanya ule ujumbe ambao unapitishiwa unaingia mpaka kwa mishipa kwa sababu ya ile lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo naunga mkono sana tuzidi kusema lugha moja ya kwamba Kiswahili kitukuzwe. Asante Bwana Spika.
Senator Mundigi.
Asante Bwana Spika, nashukuru Senator Faki rafiki wangu kwa kuleta mjadala ndio tuweze kuzungumzia vile seneti hii itakuwa inazungumza Kiingereza na Kiswahili. Nasema ni asante sana Bwana Spika kwa sababu mnajua kwa hii seneti mimi ni mmoja wale huwa anaongea Kiswahili kila wakati na huwa anajivunia sana, ingawa watu wengine huwa ananichekelea katika Kenya hata kona zingine, lakini huwa najikamua na kuongea Kiswahili kwa sababu huwa naamini watu wa Embu County wakati walikuwa wanichagua walikuwa wanajua Senate kuongea pale ni mambo ya Kiswahili ama Kiingereza. Wakati mimi nataka kuhakikishia seneta hii, wakati huwa naongea Kiswahili nimesaidia sana katika Embu County. Sio kusema watu wa Embu County hawana elimu ya kutosha. Watu wa Embu County wamesoma vizuri sana, lakini natakanga kuwaonyesha nikiongea Kiswahili mpaka mashinani, mama wetu na baba wetu na wale wengine wote hawaelewi Kiingereza, huwa nasikia vile nanena, na ninashuhudia hiyo maneno yote kwa sababu wakati naenda vijijini mara mingi kila mtu huwa anapendezwa na vile huwa naongea Kiswahili.
Katika seneti hii nataka niwafahamishe, miaka mingi ya zamani ya kale, isipokuwa ni mpaka mwaka wa 2010 huko nyuma, nataka nikumbushe seneti hii, mwaka wa 2007 mimi nilikuwa nataka kiti ya mjumbe wa Gachoka, wakati saa hii ni Mbeere South, na wakati ule Kiswahili na Kiingereza ni kama ilikuwa ndio huwa inazungumzwa katika parliament. Lakini mambo ya ajabu, wakati ule wale watu walikuwa wamesoma sana, walikuwa naenda kufanya mtihani ambaye ilikuwa inafanywa Jogoo House, na unakuta kulikuwa fanywa mtihani ya Kiingereza na Kiswahili, na watu wengi walikuwa natemwa nje juu ya kukosa kuongea Kiswahili. Kwa hiyo Bwana Spika, mimi ni mmoja wa wale wanaunga Senator Faki mkono na pia Senator wa Kilifi na Lamu, mara mingi wamekuwa wakiongea Kiswahili katika nyumba kuu ya Kenya. Kwa hivyo Bwana Spika, mimi naunga mkono na ningetaka kuambia watu wa Embu, sio kumaanisha sijui mambo ya Kiingereza, lakini nikiongea Kiswahili huwa roho yangu huwa naongea taratibu na huwa naongea mambo ambaye mwananchi anasikia mpaka kule masinani, kwa sababu tunajua majimbo kama Embu iko na majimbo madogo manne mpaka chini. Kwa hivyo nataka kuambia watu wa Embu kutoka Makutano mpaka Thageri na kutoka Irangi mpaka Kiambere, watu wengi wamesoma, na wale huwa naakilisha wengi ni wale, kwa sababu mimi ni mtetezi wa jimbo la Embu, mambo ya wakulima, mambo ya kazi zile zingine. Kwa hiyo mara mingi huwa nazungumza Kiswahili na nitaendelea kuzungumza hivyo kwa sababu mnanisikiza. Hata saa hii najua Embu, jimbo la Embu watu wengi wananisikiza. Kwa hiyo nataka kuambia nyumba kuu la Kenya la Senate, Kiswahili kiweke nguvu, ndio hata watoto wetu sasa wale wamesoma Kiingereza waanje kujifunza Kiswahili, kwa sababu tumesikia Senator Faki ambaye ni senator wa Mombasa, rafiki wangu wa karibu sana, iwe itakuwa hiyo lugha ikiendelea hivyo, hata watoto wetu wale watakuwa wakijifunza Kiswahili mpaka nchi nyingi utakuta itabadilika, aidha ni Wazungu, aidha ni Wajerumani ama ni wa kutoka wapi, watataka kujua Kiswahili. Na kwa hivyo nasema nikiwa senator wa Embu County, Kiswahili kitukuzwe. Ni mimi Daktari Senator wa Embu Mundigi. Asante sana.
Senator Beth Syengo.
Asante Bwana Spika kwa kunipa fursa hii, hata nami niongezee sauti yangu ya kuunga mkono mswada ambao umeletwa na Seneta wa Mombasa. Hakika ni muhimu kuwa na siku ya kuzungumza Kiswahili duniani, kwa maana Kiswahili,
Proceed, Senator.
asante, maana Kiswahili ni lugha ya kitaifa. Kwa hivyo ni lugha inaeleweka kila mahali, kila ofisi, kwa kila familia, shuleni na kila mahali. Bwana Spika, niseme Kiswahili ni muhimu sana, maana wale walioenda shule na wale wajaenda shule wote wanaweza kuelewa na kuzungumza Kiswahili. Kwa hivyo tunapotumia Kiswahili hata hapa kwa masuala ya debate ama kuzungumzia mambo inahusu Wakenya, kila mmoja, hata nyanya yangu nyumbani ataelewa ninachozungumzia, maana Kiswahili ni lugha yetu, ni lugha ambayo inafanana kiasi anaosikiza. Kwa hivyo ningeomba kwa kweli tukue na siku ya kuzungumza Kiswahili. Tunapozungumza Kiswahili kama vile Seneta wa Embu ameeleza, hakika watu waliomchagua ama wanaotupea nafasi za uongozi, kila mmoja anaweza fuatilia mazungumzo tunayotoa na anaweza elewa bila hata kuuliza wengine wamuelezee. Kiswahili niseme ni lugha rahisi, hata shuleni ni muhimu, ni ngumu sana kupata mwanafunzi ambao analemewa kabisa, hata kama hajasoma alemewe kabisa kwa mtihani wa Kiswahili. Kwa hivyo ni lugha ambao tunapaswa kuishika, kuunga mkono na kuitumia haswa sana sana Sisi viongozi, ndiposa wale tunaowakilisha wapate kuelewa kwa kila jambo ambalo tunazungumzia. Lugha ya Kiswahili mtu anaweza izoea na kuongea hata kama hawezi andika Kiswahili sanifu, lakini kwa kuongea itakuwa ni rahisi kuliko lugha zingine ambazo zinatumika. Bwana Spika, niseme kwamba Kiswahili iko na maneno ambayo haiwezi eleweka kwa lugha ingine. Kama unataka kupamba na kuweka maneno tamu kwa mwanamke mrembo kama seneta wa Nakuru County, utatumia Kiswahili ambayo itaonyesha ukweli urembo wake, mwenendo wake, tabia zake, mambo anayofanya, ikiwa rahisi sana kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo, Bwana Spika, naunga mkono tuwe na siku ya kuzungumza Kiswahili. Asante sana.
Senator for Meru County, Senator Kathuri.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa fursa hii ndio pia niweze kuchangia hili swala limeletwa na seneta wa Mombasa ndugu yangu Mohamed Faki, na ameleta hoja hii kulingana na utaratibu wa kanuni za kudumu za Bunge la Seneti hii 53(1) ambayo inasema seneta anaweza kuomba kauli kutoka kwa kamati kuhusu jambo lolote linaloathiri kaunti nzima, kaunti zaidi ya moja, taifa, kanda au mataifa. Na kwa umaarufu wako Bwana Spika, kanuni 53(3) na wewe umetupa kibali ndio tuweze kuchangia hoja hii ama utaratibu ama kauli, maombi ya kauli kutoka kwa Seneta Faki. Na wewe pia kanuni ya kudumu 53(3) inasema iwapo kauli imeombwa kutoka kwa kamati kwa mujibu wa aya ya kwanza, Spika anaweza kuruhusu maombi kuhusiana na hiyo kauli kwa muda usiozidi dakika 15. Kwa hivyo nakushukuru sababu pia tunachangia mambo ya lugha yetu ya taifa. Pia wewe umeonelea utuongezee muda zaidi ya dakika 15 na nakushukuru ndio pia tuweze kuongea na kufuatilia huu utaratibu wa Kiswahili. Bwana Spika, nikiwa bunge lile la taifa, siku ya Alhamisi mchana tulikuwa kutoka saa 8 tuliweka karibu miezi mitatu, kila mjumbe alikuwa anaongea lugha ya Kiswahili. Na pia nimesikia seneta wa Kericho ambaye ni kiongozi walio wengi pia akisema siku ya Ijumaa, sijui ni siku gani Ijumaa, kwa kiwa seneta walikuwa wanaongea Kiswahili. Labda alikuwa ameshindwa kujua Alhamisi kwa Kiswahili akasema ni Ijumaa, Bwana Spika. Kwa hivyo nafikiri alikuwa anasema Alhamisi mchana walikuwa pia wanachangia hoja zote ama masuala yote kwa seneti katika lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo Bwana Spika, pia sisi tunaweza rekebisha kanuni zetu za kudumu, pia tuweke siku moja kwa wiki, kama ni Jumatano asubuhi, Jumatano saa 8 ama Alhamisi saa 8 mchana, ndio tuweze pia kuwa hiyo siku tunaongea Kiswahili, ndio tuweze kukuza lugha yetu ya taifa. Na pia wale watu wametuajiri hapa wengi wanaelewa lugha ya Kiswahili. Sasa mambo mengi tunayazungumza hapa ni yale yanahusisha wale watu walituchagua, wale wako mashinani, na pia wanaposikia tukiongea Kiswahili pia wanaweza kufuatilia vizuri. Kuna viongozi wamekuwa hapa, maseneta wakiongea Kiswahili sana sana, kiongozi walio wachache pale, Mheshimiwa Mwaruma, Mheshimiwa Mundigi na Seneta Faki mwenyewe. Seneta Tabitha Mutinda amesema vile pia yeye hutumia Kiswahili lakini ni kidogo kidogo. Hiyo ameongea Kiswahili hapa sio mara mengi, Bwana Spika. Kwa hivyo nampea nguvu sasa kutoka leo aweze kuongea zaidi, sababu sio siku zote huwa anatumia Kiswahili. Kwa hivyo mimi ni kutoka leo nimeamua pia nitakuwa sasa natumia lugha ya Kiswahili. Yule naona ako kwa shida kubwa ni kama seneta wa Migori, sababu sijui kama huyo Kiswahili kiko na wengine wengi hapa. Kwa hivyo Bwana Spika, nakushukuru sababu ya muda huu umetupea Ndio tuweze kuongea mambo ya Kiswahili. Na pia nashukuru Mheshimiwa Mohamed Faki, ni vile yeye hakutualika pale Mombasa ndio tuweze kusherehekea hiyo siku ya Kiswahili duniani. Lakini niliona kwa rununu na vyombo vya habari ya kwamba Waziri Aishajumwa alikuwa ameongoza taifa katika hicho kikao. Kwa hivyo mara nyingine naomba tupeleke hiyo siku kwa seneta wa Embu, sababu yeye ndiye ameweka Kiswahili mbele. Siku ya mwaka ujao tusherehekee siku ya Kiswahili duniani katika kaunti ya Embu, na siku hiyo ingine labda tuende Meru, tukizunguka Mlima Kenya, Meru then Laikipia ndio next. Oh, ndio hiyo inafuata pale. Kwa hivyo nashukuru Bwana Spika kwa muda huu wote, asante.
Senator Osotsi, your statement is reinstated. You may now proceed to read it.
Thank you, Mr. Speaker. I rise pursuant to Standing Order 53-1 to seek a statement from the Standing Committee on Health regarding the status of pending bills owed to the Kenya Medical Supplies Agency, Authority, sorry, KEMSA, by counties from the financial year 2021-2022 to date. In the statement, the committee should, one, provide a detailed breakdown of all outstanding payments due to KEMSA by each county government, indicating the total amount owed and an aging analysis of those debts. Number two, state the particulars of supplies delivered to each county and the corresponding requests made by the counties for the financial year 2022-2023, and state reasons for any shortfall. Number three, explain the impact of delayed payments by the county governments on KEMSA's stock levels and operational efficiency. And lastly, respond to allegations that KEMSA has been unable to supply vital and essential drugs such as painkillers, antibiotics, antidepressants, anti-cancer medication, and anti-diabetic medication, resulting in unnecessary deaths in the counties. Thank you, Mr. Speaker.
Senator Dulo.
Thank you, Mr. Speaker. I rise pursuant to Standing Order 53-1 to seek statement from the Standing Committee on National Security, Defense and Foreign Relations regarding the abduction of three young persons, namely Mukhtar Tache Ali, Nura Abdi Diba, and Issa Osman Guyo in Isiolo County on Saturday, 6th July 2024, by unknown individuals in two black Prados and a white Subaru. In the statement, the committee should, one, provide detailed information on who the abductors are, their possible motives, and investigate the possibility that the abductors might have been police officers. Two, explain the measures that have been put in place to locate the abducted individuals, ensure their safe return, and address the medical needs of the abducted individuals, particularly as one of the abducted person, Issa Osman Guyo, is in poor health and requires regular medication. Three, indicate whether there are any efforts by the NIS Directorate of Criminal Investigation and other relevant security forces to gather intelligence and facilitate a swift resolution to this matter, and if there have been any lapses in the investigation, whether the relevant organs and persons have been held culpable. Number four, detail the steps being taken to prevent similar incidences from occurring in the future, including improvement in surveillance and rapid response mechanisms, and investigate whether Mukhtar Tache Ali, Nura Abdi Diba, and Issa Osman Guyo have any legal charges brought against them, ensuring that the process is expedited. Finally, indicate whether the families of the abducted individuals receive regular updates, psychological support, and any other assistance they may need during this difficult time. I thank you, Mr. Speaker.
Next order.